Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu sisi akiwa ni bashiran wa nadhira. Ikhwani, ndugu zangu, ama leo hii nitaelezea maalumati ani mardhi darni, yani utambulisho wa kufahamu maradhi ya TB. Kuyafahamu maradhi ya TB ndiyo ambayo leo hii biidhnillahi tabaraka wa taala nitaiongelea, lakini pia unaweza ukafanya marajii katika kitabu kinachoitwa Ilaji lkhalaya Jadhiya Thawratu fi Tibbi Alhadithi ambacho kimeelezewa na Daktari Shaabani Khalfullah, ambapo na wewe unaweza ukafanya marajii hapo na ukaona namna gani wanawazuoni walivyoelezea maradhi katika mwili wa mwanadamu na wakaelezea matibabu ya sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama mpaka mtu anabakia akiwa salama katika afya iliyokuwa njema. Na hii ni sehemu ya kwanza ya maradhi ya TB. Nitakuja sehemu ya pili ya maradhi ya TB kukuelezea namna gani yalivyo na namna gani unaweza ukajitibia maradhi ya TB. Mwanachuoni Daktari huyu Shaabanu Khalfullah anaeleza kwa ufasaha kabisa namna ya maradhi haya yalivyo. Kwanza anaanza maradhu darni, maradhi ya TB. Maradhu darni au maradhu salli raawi yahaduthu bisababi aladawi bakteria. Anasema maradhi ya darni ambayo ndio TB au maradhu salli, wengine wanaita hivyo kwamba ni maradhi ya TB, sallu raawi ya maradhi ya TB ya mapafu, yahaduthu bisababi aladawi albakteria, yanasababishwa na uambukizaji wa kuenea kwa bakteria wa TB. Wakad tantakilu min shakhsi al-akhar an tariqi suali au al-atsi. Mara nyingi sana bakteria hawa wa TB huwa wanahama kutoka mtu kwenda mtu mwingine kwa njia ya mafua au kwa njia ya kupiga chafya. Wa inda al-isabati bihadhihi mardhi satadhhiru ala almarid a'rad kasuali almustamir au khuruji dam ma'a almukhatin au alhuma au fuqdan almafaji lilwazni. Asema mtu anapopatwa na hali hii ya uambukizwaji wa bakteria wa TB, mara nyingi huyu mtu atapatwa na mafua yale machanga yenye kuendelea, lakini mtu huyo pia atapatwa na utokwaji wa damu sambamba ukichanganyika na makohozi yaliyokuwa na damu, au mtu huyo anaweza akapatwa homa kali yenye kuendelea, au mtu huyo akapatwa na upungufu wa kilo zake za mwili kwa haraka sana, au taaruku, au mtu huyo akawa anatokwa na jasho sana sana sana. Hiyo ni moja ya utambulisho wa haraka kwamba mtu huyu ameambukizwa bakteria wa maradhi ya TB. Kwa katika hali kama hiyo tunasema aidha kad tash'uru almasabi bitabi walirhaq wa fuqdanu shihia, lakini katika hali ya namna hiyo pia mtu huyu anaweza akawa anapatwa ile irhaq na ukosefu wa ulaji wa chakula, ile hamu ya chakula, lakini pia akawa ni mtu mwenye kuchoka, yani mwili wake unakuwa ni kuchoka mara kwa mara. Hivyo ndivyo ambavyo taarifi au utambulisho wa maradhi ya TB, utambulisho wa bakteria wa maradhi ya TB yanavyoambukiza katika mwili wa mwanadamu. Sasa ni nini, zipi dalili ambazo unaweza kujitambua kwamba wewe umeambukizwa maradhi ya TB? Kwanza kabla sijakutajia dalili zake, nikwambie kwamba faqad la tulahidh a'radan ala shakhs almasabi bimarad darni. Mara nyingi sana maradhi haya ya TB yanaweza yakatokelezea kwa haraka sana kwa dalili hizi zinazofuata nitakazokuja kukueleza. Wadhalika lianna bakteria allati tusabbibu hadhihi almard yumkinu an tabqa dakhila aljismi, kwa sababu bakteria hawa wanaosambaza maradhi ya TB Mara nyingi sana hujikita ndani ya mwili wa mwanadamu katika hali katika lifitratin tawil, katika muda mrefu sana katika mwili wa mwanadamu na kuishi huko. Walakin inda badi takathuru albakteria satasbahu nashatan, wakati bakteria hawa watakapokuwa wakiendelea kuzaana na kuwa wengi, basi hapo patakuja kudhihiri mambo mengi sana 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 ambayo yatakuja kumdhihirikia mgonjwa. Katika hali kama hiyo, yajibu tawajuhu litabibi, wakati huo inatakiwa uelekee kwa daktari, wakati huo inatakiwa uelekee kwenda kupata tiba kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni mwanachuoni Dr. Shaabanu Khalfullah anaeleza katika kitabu kinachoitwa Al-Ilaji bil Khalaya al-Jadhiyya Ath-Thawratu fi Tibb al-Hadith. Kwa hiyo anasema sasa, ikishafikia hali hiyo inatakiwa uweze kwenda kwa daktari na kwenda kupata tiba. Na moja ya tiba na mimi nimeikusanya ambayo imeelezwa na mwanachuoni huyu Shaabanu Khalfullah, ameeleza na mimi nikaikusanya na nikaitia katika package hii. Niambie Sheikh Hamisi Suleimani, nataka Daranu TB. Nataka Daranu TB ni dawa inayoenda kuua bakteria wote wanaoeneza na wanaozaana katika mwili wako kwa kueneza maradhi ya TB, lakini pia unapona kabisa na wala hutokumbuka ya kwamba ulikuwa ukiugua maradhi ya TB kwa idhini yake Subhanahu wa Subhana. Sasa basi, tunasema dalili za mtu kujitambua kwamba ana TB, tunasema sualun shadidi yastamiru limuddati akthari min thalathan asabi'i, ni mtu kupatwa mafua ya mwanzoni mwanzoni tu, tena mafua ambayo yenye kuendelea kwa muda wa wiki 3 mfululizo, akawa anaugua mafua. Hii ni moja ya sababu itakayomjulisha kwamba huyu ameambukizwa au amepatwa bakteria wa TB. Lakini pia dalili nyingine tunasema shuuru bialami fi sadri, ni kuhisi maumivu makali katika kifua. Ama dalili nyingine tunasema khuruju dammin au almakhati ma'a suali, ni kutokwa na damu au kutokwa na kuwa anapata hali ya kikohozi, yani anabanja sana, lakini pia hali ya kuwa na mafua yale mepesi. Ama dalili nyingine ni shuuru bidhufin au shuuru bitabin shadidi, ni kujihisi mwili unakuwa dhaifu au kujihisi mwili unakuwa na tabu nyingi sana, kuchoka na kadhalika. Ama dalili nyingine ya kujitambua kwamba unayo maradhi ya TB tunasema ni fukudani mufaji lilwazni, ni kupungukiwa kwa kiwango cha haraka sana uzito wako wa mwili. Ama dalili nyingine itakao kutambulisha kwamba umepatwa na TB tunasema kasharira walbardi, ni kupata vichomi na kuwa na baridi kali, yani unakuwa unatetemeka na kadhalika. Ama dalili nyingine tunasema alhoma, mtu huyu atakuwa anaambatana na maradhi ya homa. Katika hali za namna hiyo unatakiwa uweze kupata dawa hii inaitwa Daranu TB. Ni dawa bora kabisa ambayo itakuondoshea maradhi ya TB na kuua bakteria wanaosababisha TB katika mapafu yako na kadhalika. Lakini pia tunasema taaruqu khasatan fi laili, na mtu pia dalili nyingine ya kumtambua kwamba huyu ana TB ni mtu huyo kuwa anatokwa na jasho sana sana sana, hasa hasa nyakati za usiku. Ama dalili nyingine tunasema fuqudanu shihia, ni mtu mwenye TB huwa anakosa hamu ya kula chakula. Ama dalili nyingine tunasema isabati bisuali masuhubu bikhuruji dami, ni mtu kupatwa na mafua. Mafua yale mtu akiwa na penga yanatoka yanaambatana sambamba na damu. Ama dalili nyingine tunasema shuuru bitabi al-amma, ni kuhisi tabu, yani shida katika mwili mzima. Lakini pia dalili nyingine ya mtu kujitambua kwamba ana maradhi ya TB tunasema irtifa'u darajatun hararatul masabe, ni mtu kupata kiwango kikubwa, ni joto kupanda kiwango kikubwa katika mwili wako. Ama dalili nyingine ni shuuru bialami fi umudu alfiqari wa dha'f almafasil wa dhalika natijati lisabati al'idhami biadawi bakteria, ni mtu kupata hali ya maumivu makali katika umudu alfiqari, kupata maumivu makali katika pingili za mgongo wa mwanadamu mpaka kuja katika kiuno, unakuwa unapata maumivu makali. Lakini pia kupata maumivu mengine vile vile udhaifu Wa mikono yako na miguu inakuwa imechokachoka tu, na hiyo inatokana na kupatwa bakteria hao wa TB kuingia katika mifupa ya mwanadamu. Lakini pia dalili nyingine ya kukutambulisha kwamba una maradhi ya TB tunasema isabati bitihabi sahaya wadhalika natijati lisabati dimaghi albakteria almusabbib almardhi salli, ni mtu kupatwa na hali ya sahaya, na hiyo inatokana na upatikanaji wa bakteria hawa wa TB kwenda kujikita katika ubongo wako, kitendo ambacho hata akili yako ikawa inafanya kazi kwa kiwango kidogo, lakini pia kuona kama mauzauza fulani au maruerue fulani, yani akili ya mtu alikamilika inakuwa haipo katika hali au standard iliyokuwa nzuri. Lakini dalili nyingine ya kujitambua kwamba umepatwa na maradhi ya TB tunasema ni kitu hiki kinachofuata: inda taadi lisabati bimardhi salli min arriataini ila alkabidi walkuliyi fa inna dhalika yuaddi ila wujudu bauli fi dami. Asema wakati ambapo utakapoona sasa bakteria hawa wa maradhi ya TB wamekwenda moja kwa moja mpaka kwenye mapafu mawili, baada ya mapafu mawili kuathirika, yakaja bakteria hawa wakaja kushambulia kabidi, manake ini likashambuliwa. Lakini baada ya ini kushambuliwa, ikaja katika kuli ya ten, katika figo zikaja kushambulia. Basi hali hiyo ikishafikia hapo, fa inna dhalika yuaddi ila wujudi bauli fi dami, anasema katika hali hiyo itapelekea katika damu ukawa unaona katika haja ndogo ukawa unaona damu. Ukiona damu katika haja ndogo, maana yake sasa mapafu yameshashambuliwa, ini zimeshashambuliwa, lakini pia figo zimeshambuliwa. Katika hali hiyo tunasema ili uweze kuondokana na tatizo hilo, inatakiwa uweze kupata dawa hii inaitwa Daranu TB. Naambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi mapafu yangu yamekuwa ni tatizo, figo zangu zimekuwa ni tatizo, lakini pia ini langu limekuwa ni tatizo. Inawezekana bakteria hawa wameshashambulia eneo zote hizo, na inahitajika nipate dawa. Naomba nipate dawa ya Daranu TB, na mimi nitakupa Daranu TB, itaenda kukuponyesha maradhi yako kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwan, ndugu zangu, hapa nitaishia ikiwa ni sehemu ya kwanza ya maradhi ya TB. Nitakuja kukumalizia sehemu ya pili ya maradhi ya TB kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala, na sote tubakie tukiwa ni wazima kwa uwezo wake azza wa jalla. Inshallah nikuage kwa kusema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.